Ya ujinga kabisa hapa ndani.
Mume wangu, mimi nitoka.
Nenda wapi?
Nenda saluni.
Asubuhi nimekuuliza kuhusu pesa zangu. Umesema hujui zilipo. Lili, humu ndani tunaishi watu wawili tu. Sidhani kama kikipotea kitu chochote nitakiwa nikamuulize jirani. Alafu kumekuwa kuna upotevu wa vitu humu ndani na kila napokuuliza unasema hujui. Sasa sijui unataka nikamuulize nani. Na sasa hivi unaniambia unataka kwenda saluni.
Kwa hiyo unavyosema hivi unamaanisha mimi ni mwizi na kuibia pesa zako ama?
Ah, hebu jiangalie ulivyo. Unakwenda saluni. The way tu ulivyo. Unakwenda saluni. Huo ni upotevu wa fedha.
Kwa hiyo unataka nisipendeze? Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji kupendeza.
Mke wangu, ngoja nikwambie ukweli. Umekuwa na matumizi makubwa na mabaya sana ya pesa. Na hii inawezekana ni kwa sababu tu unaziona zipo kwenye drawer. Unaweza kuzichukua na kwenda saluni bila kujalisha uko katika hali gani. Hata kama ulivyo tu hapo unataka kwenda saluni. Mke wangu, hivi unajua kuna watu wangapi, wanawake wangapi wanahangaika huko juani, wanateseka, wanafanya biashara ngumu ili kuitafuta tu hata shilingi 1000 kwa siku. Lakini wewe pesa unaziona kwenye drawer, so unaweza tu kudress ukatoka ukasema naenda saluni bila kujali uko vipi. Sasa sikia, mimi sitaki kukuzuia kabisa katika safari zako. Wewe unaweza ukaenda, lakini ukirudi hapa nyumbani nataka kujua pesa yangu iko wapi. It's over.
Yaani bora hata ulipofika. Shukuru sana. Sasa mbona kama ni 50,000 tena? Yaani umeongeza sana 80,000 dadangu. Sasa dadangu, unajua kabisa mazingira nyumbani, mazingira mabovu. Bi mkubwa anaumwa. Hii si unga tu siku mbili umeshaisha. Au unapenda unavyokupigia simu dadangu, si kila siku kuomba hela.
Kumbe na huna kile. Wewe unajua hiyo hela nimepata vipi? Yaani hapa ninapokuambia mume wangu uko kupo moto. Tumegombana kwa sababu hiyo hela. Kwa naomba chukua hiyo hela mtumie mama. Sawa?
Mimi nakuelewa dadangu. Alafu mimi namjua mume wako nje ndani. Yaani mume wako kupiga mishindo milioni 2, milioni 1, milioni 3 kitu cha kawaida. Ila kwenye milioni 2, milioni 3 unanipa shilingi 50,000. Kweli dadangu? Hebu jitahidi basi hata kidogo, jaribu hata kuongeza ongeza, yani kidogo eh. Yaani sio vile vile kila siku dada naomba hela, inakuwa haipendezi.
Basi sawa, mambo yasiwe mengi maana hapo mazingira yenyewe hayaruhusu. Nakuomba chukua hiyo hela mtumie mama. Mimi siku mbili hizi tatu mume wangu anapata, kuna issue fulani naisikilizia. Kuna kampuni amesaini kwa atapata hela nyingi. Kwa nitakutumia, sawa?
Sure.
Eh. Sasa hivi sio mahali sahihi hapa. Unaelewa? Tutaongea baadaye.
Poa basi dadangu.
Haya poa. Tutaongea.
Sawa basi.
Haya poa.
Ya ujinga kabisa hapa ndani. Sitaki utani ujue. Nataka kujua pesa yangu inatumikaje. Haya sio matumizi mazuri ya, haya sio matumizi ya kawaida ya pesa ujue. Nataka kujua pesa inaenda wapi. Pesa yangu unafanyia nini?
Huwa nanunua nguo.
Wewe nini sikupi? Kitu gani umeomba humo ndani ukanyimwa unanunua nguo? Una akili? Alafu wewe mwanamke kumbe una akili. Hivi unajua ni wanawake wangapi wenzio wanateseka huko mtaani wanafanya kazi kwenye jua kali, au kwa wewe pesa unaziona tu ndani zipo kwenye draw basi unavuta tu unazitumia, si ndio? Unaona maisha ni marahisi sana, unakaa tu humu ndani unapewa kila kitu unachokitaka, si ndio? Yaani kufanya matumizi makubwa kiasi kile cha pesa. Eh? Na nataka kujua pesa yangu unapeleka wapi? Nakupiga, yaani leo nitakupiga. Alafu kumbe wewe mwanamke una akili eh? Wewe lia ujuavyo. Sawa? Lalamika ukimaliza. Nataka uniambie leo. La sivyo yani leo usiponipa majibu yalionyoka kuhusu pesa unafanyia nini humu ndani. Aisee hapato kalika. Utaniona mimi mbaya nakwambia.
Mimi nanunua nguo tu.
Sasa nakwambiaje? Nakuja, nataka kujua pesa unapeleka wapi. Usitaki kunitoa akili.
Halo mama. Shikamoo mama. Sisi hatujambo, sijui nyie huko. Hapana mama, mbona huwa hela nampa kaka na akutumie? Imekuwaje sasa? Ah. Basi mama, nisamee mimi. Nakuomba. Sawa. Aya, sawa mama. Aya.
Kwa hiyo wanangu, juzi tulifeli. Kwa hiyo tujitahidi mwanangu, hizi draws hizi mbili zilizobaki tuzikusanye kusanye. Alafu mimi nitaweka mpunga wa kutosha wanangu. Kwa hiyo tujitahidi mwanangu. Tusije tukaliwa tena. Mimi nishaahidi nitaweka mpunga mzuri tu. Alafu tukishawili tu. Mimi nitatafuta kwanza ngoja nitafute na kucheza. Ah, wow. Karibu sana. Karibu ukae. Mbona umesimama? Au labda unahitaji kitu chochote nikupatie maybe? Hmm? Vipi, uko sawa? Sikuelewi, maana haongei.
Unaweza kuniambia zile hela ninazokupaga nazipeleka wapi? Nimepigiwa simu na mama. Ananiambia kuna matatizo. Yaani chakula hamna. Sasa zile hela ninazokupaga unazipeleka wapi?
Kiukweli dadangu, mimi si muongo. Mimi zile hela bwana anazonipaga siku zote Huwa nazitumia kwa ajili ya kumsaidia mke wangu, kwa ajili ya kusaidia familia yake. Ya, wana matatizo mengi sana. Kwa mara nyingi zile hela ukinipa mimi nakuwa nasaidia tu familia yake. Kwa sababu nani mwingine kumsaidia zaidi yangu mimi?
Nini? Mke wako. Yaani badala ya kusaidia mamako unaenda kumsaidia mke wako. Hela ninazokupa mimi.
Sasa dada, huko unakofika ni mbali. Sasa mama anaingilia na vipi hapa jamani?
Hivi unajua mimi napata shida vipi kuzipata zile hela nikupe wewe ukampe mama? Eh? Au unaziona tu hivi hivi zinaelea? Unajua mimi nachuma eh? Hivi kakaangu na shida gani?
Naomba tuyaongee tuyamalize.
Yaani umenikosea sana kakaangu, umenikosea, umenikosea, ujui tu. Hivi kwa nini? Wewe unajua ile hela mimi naipata vipi?
Nimeshakwambia dada, kuna matatizo yametokea, nilikuwa nasaidia familia.
Karibu.
Karibu bwana shemeji bwana. Kuna wageni ulikuwa uniambie na wewe uangalie. Karibu bwana. Karibu sana, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Karibu ukae, usisimame. Utukutia kati kati. Karibu bwana. Labda unataka maji nini chochote kitu kile labda tukusaidie. Karibu bwana shemeji, karibu ukae. Karibu sana. Asa lili. Sio kimchukulia hata maji hapo shemeji kidogo. Eh?
Mimi niko sawa.
Haya bwana, karibu bwana shemeji, jisikie huko nyumbani bwana. Jua ni muda mrefu hatujaonana mimi na wewe. Ila nimeshukuru kwa sababu nimekuwa kama surprise. Nimekuwa kama surprise na wewe utakuja niambia kuna mgeni anakuja kwetu. Eh? Ah, sister unazingua uje. Ah, yote kwa yote lakini heri. Karibu sana.
Kwa huku ndiko pesa yangu inapokuja, si ndio? Naongea na wewe. Kumbe pesa zangu zinakuja kubeti. Kuna biashara yote unafanya na kaka yako.
Sikia bwana.
Nimesikia kila kitu kwa masikio yangu mwenyewe. Kwa nakuomba ukae kimya. Hivi tumekuwa tukigombana kila siku. Tumekuwa tukivutana kila siku. Na kuuliza pesa unafanyia matumizi gani, unipe majibu yanayoeleweka, unarukaruka. Kumbe pesa yangu unakuja kubeti na kaka yako. Kumbe pesa yangu mnakuja kuifanyia mnavyojua nyie. Ah, okay. Kuna matumizi yoyote au kuna msaada wowote ambao umewahi kuniomba nikakukatalia? Kuna msaada wowote ambao umewahi kuniomba ili maybe utume pesa nyumbani kwenu mimi nikasema sikupi pesa au sina pesa?
Hapana.
Au kuna majukumu yangu mimi kama mume nimeshindwa kuyatimiza kwako?
Ujue bwana shemeji, ujue bwana mimi bwana. Bila hisia yoyote tunaweza tukakaa chini mimi na wewe tukayaongea kwa sababu vitu vingine ni secret wenyewe mnaweza mkaongea nyumbani.
Hivi ndivyo unavyoendesha familia yako? Wewe nilikuwa nakuona mtu wa maana. Yaani nilijua wewe ndio utakuwa mstari wa mbele katika kumshauri dada yako kuwa kitu anachokifanya sio kitu kizuri. Nilijua wewe ndio utakuwa mstari wa mbele kumwambia kuwa ni namna gani anavyotakiwa kuishi na mume wake.
Ila ndo umekuwa mstari wa mbele katika kumhamasisha kuchukua pesa zangu, na unafurahia tu kufanya unavyotaka wewe kwenye pesa zangu. So mnajisikia tu leo mchukue shilingi ngapi, unamtuma, mnachukua, mnafanya. Maamuzi yangu ya mwisho ni kwamba Lili ndoa imemshinda.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo mume wangu, tafadhali naomba nisamehe. Nisamehe mume wangu. Nisamehe. Nakuomba.
Lili, sina muda wa kukusikiliza kwa kuwa wewe uliamua kuchukua mamlaka yako ndani, na wewe umekuwa mwanaume unaweza kujiamulia chochote. Sasa hakuna mke wa design hiyo. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akawa anaamua kufanya chochote ndani anachojisikia bila kumshirikisha mume wake. Tafsiri hiyo tumekuwa wanaume wawili ndani. Sasa kwa kuwa wewe umeamua ndoa ikushinde na imekushinda, na hapa tulipofikia sasa, nasema hivi, maamuzi yangu ya mwisho ni kwamba utabaki hapa kwa kaka yako, ambapo mmeamua kufanya biashara zenu.
Hapana, hapana mume wangu. Mume wangu hapana, nakuomba usifanye hivyo.
Kila kitu chako ambacho kipo nyumbani kitakukuta hapa.
Usifanye hivyo.
Bwana shemeji, usifanye hivyo bwana.
Nakuomba usifanye hivyo mume wangu.
Bwana Shemeji, nimesema usizungumze bwana.
Nimekuomba mimi ndio maana tunaweza tukazungumza tukamaliza haya kabisa, ndio maana
Nimesema usizungumze. Tutayazungumza, hakuna shida. Lili, nakuomba nisione sura yako nyumbani.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena. Nakuomba nisamehe mume wangu, mimi nitaenda wapi mume wangu? Mume wangu, nakuomba unisamehe. Usiniadhibu kiasi hicho mume wangu, sitarudia tena tafadhali. Nakuomba mume wangu, niko chini ya miguu yako babangu. Nakuomba, nitaenda wapi mimi? Nisamehe mume wangu tafadhali. Nakuomba sana.
Yaani hufai kuwa mke wa mwanaume yoyote yule. Hufai kuwa mke. Kama huwezi kutunza mali za ndani, unaweza kuzichezea kiasi hichi, unawezaje kuwa mke?
Nisamehe, nisamehe mume wangu.
Bwana shemeji, vipi tena jamani?
Vitu vyake vitamkuta hapa.
Ah, usifanye hivyo.
Naenda kuwachukua vijana wavipakie kwenye guta, watavileta.
Mimi napiga goti kwa ajili yake. Please.
Naomba nisimuone nyumbani kwa usalama wake.
Ah, usifanye hivyo shemeji. Mimi napiga goti kwa ajili yako. Please bwana. Please bwana shemeji, hapana. Unajua hali yangu ya maisha jamani ilivyokuwa ngumu. Sasa tumfukuza kumleta nyumbani hapa tunaishi vipi?